Hii mimba ni ya nani? Naongea na wewe, ina maana unielewi au? Sema mwenye huo ujauzito ni nani?
Shem vipi?
Tulia basi na nisikilize kwa makini. Kwanza naomba samahani sana, umesikia mamangu? Nisikilize basi. Najua wewe ni mtoto lakini umeshakujua kabisa mambo ya utu uzima. Nakuomba kitu kimoja kama utojali. Naomba nifanye mara hii moja tu. Mimi sitakusumbua tena.
Na vipi dada akija kujua?
Dada yako hawezi kujua, mimi siwezi kumwambia. Na leo kwa nini utamwambia? Wewe si umeshakuwa mtu mzima wewe. Ndio, nakuomba mamangu. Mimi najua kabisa. Umeona, kulingana na jinsi ambavyo ninavyokuhudumia hapa. Siwezi kujilipa kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo nakuomba mamangu. Please, tufanye mara moja niwe kama kujilipa kama jinsi ambavyo ninavyokusaidia wewe. Na kusomesha na kufanyia kila kitu mamangu.
Na
Kwani usinikubalie tu?
vipi nikipata mimba?
Au masuala ya mimba mengine tena mimi siwezi kukupatia mimba mamangu. Niamini mimi.
Hapana Shem, mimi naogopa.
Twende basi mamangu hata kitanda yangu tukamalize chap chap.
Hapana.
Na nisikize basi. Mara moja tu, yani mara moja basi naomba nikubalie.
Hapana Shem. Nakuja. Abe.
Shemeji yako yuko wapi?
Sijui. Sijui.
Sasa ameenda wapi huyu naye? Maana mimi nimeingia chooni, nimemwacha kitandani. Yuko na taulo tu. Natoka namwangalia hayupo. Sasa kaenda wapi?
Sijui.
Hajaje huko?
Ajaja.
Sasa kweli inawezekana mtu kutoka na taulo aende nje kweli?
Kamwangalia vizuri tu kule, labda akazunguka nyuma.
Sio kawaida yake kutoka nje na taulo. Sasa sijui kaenda wapi.
Vipi ameondoka?
Shem, mimi nilikwambia. Mbona sasa dada akaja?
Tuliza pressure basi wewe. Kama ndo mwanzo umeanza eti jamani. Subiri basi, relax mamangu. Mimi nitakufanyia kila kitu ambacho kina, yani mahitaji yako yote. Mimi nitakutimizia, umesikia? Usijali, sawa? Umesikia mamangu?
Shem, mimi naogopa kuja kuvunja ndoa yako na dada. Abe? Hamna dada.
Wewe.
Eh?
Si nimetoka hapa sasa hivi umejifungia tena?
Kwa
Ndio chooni ndio ujifungia mlango. Sasa mbona kama unajishikashika vipi?
baridi tu.
Sasa ukaenda wapi? Nimerudi kumwangalia tena simuoni.
Umemtafuta na nyuma?
Nimezunguka kule nyuma ya nyumba. Alafu pia hawezi kwa sababu hawezi, yani hiyo sio tabia yake. Sasa mbona kama unajishika? Una shida gani? Uko sawa wewe?
Uko sawa?
Haya basi, chakula tayari, twende.
Aya, aya.
Twende ukale. Uko sawa?
Sawa.
Aya, fanya haraka.
Ah, aya.
Oh, sikia basi. Amesemaje?
Nikale.
Sikia, huyo arudi. Kwa sababu tujafanya ndio tumalize kabisa moja kwa moja.
Hapana shemu.
Na nisikilize basi mamangu. Sasa kwa nini tunabishana vitu vingine vidogo tu mamangu eh? Hmm?
Hapana.
Tu basi.
Fanya tu uende shemu.
Shem, nisikilize na kidogo kidogo tu.
Hapana. Shemu.
Wewe sema haraka haraka. Unajua mimi huwa siongei mara mbili. Hata hivyo nimekustiri tu kwa sababu dada yako huyu tunafahamiana.
Wewe utaenda kukaa sero huko, utanyea ndoo wewe. Niambie mwenyewe ujauzito nani? Kwani unamficha na nini?
Hamna dada.
Nitakutia mibao wewe. Nitakuburuza wewe. Hamna kitu gani? Kingekuwa hamna ningeona hichi.
Hebu sikia kwanza.
Aya, naomba niambie.
Aliyenipa mimba ni
Hebu subiri kwanza. Ah, mwenye nyumba.
Afande vipi?
Safi, habari.
Asalama.
Tena afadhali umefika kwa sababu hapa kulikuwa kuna changamoto tunajaribu kuichakatua hapa. Sasa kwa kuwa wewe mwenyewe umefika, basi njoo tufanye kwa pamoja.
Haina shida.
Mimi natakiwa nikukaribishe, karibu. Vipi? Mbona kama una wasiwasi?
Haina shida, haina shida. Haina shida kabisa.
Mume wangu, bora hata umekuja. Yaani bora umekuja. Hebu nyanyuka mpishe shemeji yako akae.
Kuna shida gani hapa? Nini?
Kipimo cha mimba. Ni mjamzito. Huyo anayempendaga mtu wako mwenyewe, shemeji yako, unalipa ada, unamhudumia kila kitu. Haya.
Sasa
Kwani amemtaja mtu ambaye amempatia ujauzito?
Bado hajamtaja. Ndio maana hadi nimemuita polisi. Kama hawezi kumtaja, aende akanyee ndoo.
Sasa samahani jamani. Naona kama vile hapa tungetumia utaratibu kidogo kwa sababu huyu bado yuko kwenye kupaniki. Kwa hiyo tungemuuliza maswali kwa utaratibu, labda mngemwacha kwa siku ya leo kwanza, tungekuja kuendelea kesho.
Hivi unajisikia unachoongea wewe?
nasikia kaka, huyu ni mwanafunzi. Alafu nasikia wewe hili ukituonesha tu huyo mtu alokupa mimba, ina maana wewe huu msala unafanyaje? Unatoka kwenye hili tatizo. Sisi tutadili na yule mtu ambaye amekupa mimba. Shida yetu tuoneshe tu alokupa mimba ni nani. Iwapo ukiendelea kukataa, basi utaingia katika kifungo cha adhabu. Tumeelewana? Utaenda jela badala yake.
Sasa shemeji, naona sasa labda jaribu tu labda umesikia shemeji? Mimi najua unaweza kumtaja huyo mtu, umesikia?
Jamani, huyo sio wa kumbembeleza jamani. Mpaka inafikia hatua anapata ujauzito huyu mtu mzima, sio wa kubembelezwa huyu.
Potelea pote. Punda
Kwani si useme nani alokupa huo ujauzito?
Sasa nyinyi mngetumia tu busara kidogo.
Busara ipi?
Alafu mbona una wasiwasi mkubwa?
Yaani ni vile tu jinsi ambavyo najaribu kumtetea shemeji yangu. Kwa sababu gani? Huyu anaweza ukamwachia akanywa hata sumu, labda akachukua maamuzi magumu. Kwa hiyo mtu kama huyu taongea naye taratibu, labda tumwache kwa siku ya leo. Mimi sikia na
Wewe wacha wewe. Wewe.
Hiyo sumu anamnywea nani? Mimi ndo nilimtuma akafanya ujinga mpaka anywe sumu.
Tatizo, huyo mtu ambaye amempa mimba anaweza akakimbia, na akisha kimbia, huyu ni mwanafunzi, kuna kifungu hapo, elewa. Alompa mimba anaweza akakimbia.
Ndio maana leo tunamng'ang'ania atuoneshe ni nani alompa mimba.
Na naomba useme mimba ya nani?
Mimba.
Na nakuomba wewe mtaji tu, hata kama ni wa mbali, umjui, mlikutana labda huko mashuleni, labda wewe taja tu, usiogope, usiogope. Relax.
Nisikie mpaka kichwa kinaniwasha.
Aliyenipa mimba ni shemeji.